Linaitwa Borabu. Karibu.
Asante sana Secretary General Edwin Sifuna. Wana Coast PAG, Bwana Yesu asifiwe. Muliniomba msamaha ya kwamba wengine wetu hamtajua majina yetu. Na mimi nilikuwa naomba pale kwamba mtu asijue jina langu kwa sababu ningependa kujitambulisha mimi mwenyewe. Ukitaka kuona majani chai, kuja Bomachoge Borabu constituency. Hizi mboga zinaitwa saga, mtere, managu. Hizo mboga zinatoka constituency kubwa na nzuri ya Bomachoge Borabu. Na mimi niko na bahati nzuri sana ya kuwakilisha hiyo constituency. Jina langu ni Obadiah Barongo. Pale Bomachoge wanasema wako na ajenda. Ajenda ya kwanza ni kwamba wakulima wa majani chai hawajapokea pesa kama sehemu zingine za Kenya. Pesa zao zimefujwa. So ajenda ya wakulima wa majani chai Kisii wamesema katika uongozi wa juu ni one. Wamesema katika uongozi wa juu kabisa, ili bei ya majani chai ambayo wanalima pale nyumbani iwe nzuri, Kasongo must. Na Gusii nzima ikijumlisha Kisii County na Nyamira, wamesema kwamba tunakumbuka sisi ndiye tunachagua viongozi. Hakuna kiongozi yeyote hapa mbele ambaye amejichagua mwenyewe. Kunaye? Wananchi, kazi yetu ni kuwakumbusha kwamba mkisahau nguvu zenyu, viongozi watawadhalalisha. Lakini mkikumbuka nguvu zenu, wakati mabadiliko yatahitajika kufanyika huko juu, jukumu litabaki kwa nani? Jukumu lina nani? Jukumu ni lenu la kuhakikisha kwamba viongozi hawa ambao mliwachagua wanafanya kile ambacho mliwachagua kufanya. Na wakishindwa, kazi yenu ni kuhakikisha wanaenda nyumba. Asante sana Bwana Sifuna. Marehemu Baba Raila Odinga alikuwa anasema, "Usione simba amenyeshewa ukafikiria ni nini." Secretary General, tupatie mwelekeo. Chama chetu hakijakuwa chama cha kujipendekeza. Chama chetu kimekuwa chama cha kubembelezwa kisaidie uchumi wa nchi ukue. Kweli ama si kweli? Na chama chetu hakina nguvu isipokuwa kwa wananchi ambao ni wanachama wa chama hicho. Bwana Sifuna, tunataka kwamba mkutano uitwe mara moja, haraka upesi. Wananchi waulizwe ni one term ama inakuwa namna gani? Sawa si sawa? Sasa wananchi watukufu, nashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nitakapoondoka, wangapi mnipatia salamu za watu ya Bomachoge Borabu? Asante sana. Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 100,000 ili kuendelea kusupport kazi ya Mungu. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Kijana mdogo huyo lakini anajiweza tu, si ndio? Mpigie makofi tena tafadhali. Haya, tunasonga vizuri. Nilikuwa naonelea mheshimiwa.